Tumanyilepo amashiu gake po nguvapala mwesa tuje pamopene ili tumanyile gala Kyala iganile kuti tumanyile. Kwa hiyo karibuni sana na muweze kujisikia nyumbani. Katika mikutano yetu hii mpaka sasa tumeshaona madanganyifu ya shetani. Tumeambiwa kwamba shetani yeye ni mdanganyifu na ndio kazi yake anayoifanya ya kudanganya ulimwengu. Undugu ntunguru fijo ikujobesya butunguru kangi ikikusioba ikisu kyosa mpaka japo na pamo apalekile kisita kuwasiova wosi toli kuwasiova. Tunaweza tukasoma kitabu cha Yohana 8 fungu la 44. Yohana 8 fungu la 44 anasema mafungu haya, hebu tuweze kusikiliza. Anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na ni baba wa huo. Yaani Ibilisi yeye ni mwongo mno na ndiye baba wa uongo wote kama tunavyoambiwa. Hebu soma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 fungu la 9. Ufunuo 12 fungu la 9. Anasema hivi: yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba shetani yeye ndiye anayeudanganya ulimwengu wote. Sasa Biblia ikishakwambia aliye mdanganyifu, maana yake uchukue uwe makini. Kujaribu kuangalia kwamba hapa nimedanganywa au hapa niko salama. Tulishazungumza udanganyifu wa kwanza wa shetani aliufanya katika bustani ya Edeni, akawadanganya Eva na Adamu. Mungu amewaambia matunda ya mti huu usile. Shetani alipokuja akawaambia matunda ya mti huu kuleni. Eva anawaambia Mungu amesema tukila tutakufa. Yeye anasema hakika hamtakufa, hakika hamtakufa. Lakini jana tukaangalia udanganyifu mwingine ambao shetani ameufanya kwenye siku ya kuabudu, kwenye siku ya kuabudu. Sasa leo nataka tuangalie somo linalosema makanisa mengi, lipi la kweli? Makanisa mengi, lipi la kweli? Si lazima ujiulize. Huku unasikia mara wa Sabato, unasikia Moravian, unasikia wa Lutheran, unasikia Roman Catholic, unasikia mitume, unasikia na makanisa yana majina ya watu. Unasikia kuna Mwamposa, unasikia kuna mzee wa upako, transformer, kuna mzee sio na makanisa yote haya. Sasa lipi la kweli? Mbona ni mengi, la kweli ni lipi? Sasa ngoja nikwambie, leo inasadikika kuna makanisa zaidi ya 4,500 makanisa kama makanisa. Lakini hayo makanisa unaweza ukakuta yamegawanyika, yani yana vikundi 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 vyake. Kwa mfano ambao unaweza kupata haraka haraka, unaweza ukakuta kuna Pentecost Holiness, kuna Pentecost Elimu, kuna Pentecost sijui ipi, kuna Pentecost ipi, lakini kanisa ni Pentecost ila lina vikundi. Unaweza ukalikuta tena sijui kanisa gani na lenyewe lina vikundi. Unakuta yana. Sasa vikundi vya makanisa hayo 4,500 viko 30,000. Na ngoja nikwambie, haya makanisa yote yanadai ya kwamba yanapeleka watu mbinguni. Yote yanadai yanapeleka watu mbinguni. Hakuna kanisa linalokataa ya kwamba halipeleki watu mbinguni. Wote unasema wanapeleka watu mbinguni. Sasa ngoja nikwambie, utasikia wanasema hivi watu, utasikia wanasema hivi, na hata wachungaji, sio watu, hata wachungaji utasikia wanasema hivi, unajua haya makanisa ni njia tu, ni sawasawa. Mmoja anaweza akakwambia kama uko Masoko unataka kwenda Tukuyu, unaweza ukapita njia ya Ngaseke, unaweza ukapita njia ya Mbusi, unaweza ukapita njia ya Busisia, sijui unaweza kupita njia gani, na wote tutakutana Tukuyu. Ngoja nikwambie rafiki, hiyo ni kweli hapa duniani, lakini sio kwa Mungu. Soma Biblia yako vizuri. Biblia ina njia mbili tu inayozitaja, na hizi njia mbili, moja yani ni njia mbili zenye kuishia maeneo tofauti na yenye matokeo tofauti. Biblia inasema wazi ya kwamba kuna njia moja pana, kuna njia nyingine nyembamba. Alafu anaeleza anasema ile pana inakwenda motoni, alafu hii nyembamba inakwenda kwenye uzima. Matokeo ya njia pana anasema ni motoni, matokeo ya njia nyembamba ni uzima wa milele. Na anasema hivi, wanaoiona njia nyembamba ni wachache, ila wanaoiona njia pana ni wengi, ni wengi mno. Sasa Biblia ina njia mbili. Wewe ngoja nikwambie, acha kusikiliza Kiswahili cha wachungaji hawa au watu hao kwamba hizi njia zote zinaongoza tunaenda kufika mahali pamoja. Na hapa duniani ni siku ni kweli. Unaweza ukapita ya nani ya Mbusi, huyu akapita ya Ngaseke, yule mwingine akapita ya Busisia, wote watafika Tukuyu. Ila sio kwenye neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu ziko tu njia mbili ambazo moja ni pana, moja ni nyembamba. Na Biblia ndivyo inavyoeleza. Nafikiri nikipata muda nitakueleza vizuri hizo njia mbili zinazozungumzwa na Biblia. Biblia haina njia nyingi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso 4:5, soma kitabu cha Efeso 4:5 uone ukweli. Ukisoma kitabu cha Waefeso 4:5 anasema Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Yaani anaagiza ya kwamba sisi Wakristo tunapaswa kuwa na Bwana mmoja, tunapaswa kuwa na imani moja, tunapaswa kuwa na ubatizo mmoja. Huwa nawapenda sana marafiki zangu walokole. Sasa sijui kama ni wote au ni baadhi ya vile visehemu vyao. Mlokole ukimwambia Bwana asifiwe, akujibu haraka, atakuuliza Bwana yupi? Na ukimhoji unaniuliza Bwana yupi kivipi? Anza, mimi Bwana wako simjui. Inawezekana Bwana wako ni wa uzinzi, au inawezekana Bwana wako ni fulani. Kwa lazima nimjue Bwana wako kwanza kabla sijakujibu. Sasa Biblia inaagiza kwamba Bwana tuwe naye mmoja. Lakini cha kushangaza leo tuna mabwana wengi. Kuna bwana wa Sabato, kuna bwana wa Anglikani, kuna bwana wa Roman Catholic, kuna bwana wa Pentekoste, kuna bwana sijui wa nani, Kuna Bwana sijui wa nani, kuna Bwana sijui wa nani, lakini Biblia inasema Bwana mmoja. Lakini Biblia pia inatuambia tuwe na imani moja. Ndio agizo la Biblia. Lakini mbona leo tuna imani tofauti tofauti? Huyu anaamini hiki, yule anaamini kile, huyu anaamini kile, huyu anaamini kile. Yaani tuna imani tofauti tofauti, hatuna imani moja. Na ngoja nikwambie, tungalikuwa na imani moja, tungekuwa na dini moja au kanisa moja. Ile tu kuwa na dini tofauti tofauti, kuwa na makanisa tofauti tofauti, yanaonesha ya kwamba tuna imani tofauti tofauti. Lakini pia Biblia inaagiza kwamba tuwe na ubatizo mmoja. Lakini ukiangalia kiuhalisia hatuna ubatizo mmoja. Leo kuna wengine wanazamisha kwenye maji mengi, wanabatiza watu wazima, wengine wananyunyiza, wanabatiza watoto, wengine wana ubatizo wa kuruka bendera, wengine wana ubatizo wa kuruka moto, wengine wakanyaga moto. Na sasa hivi kumezuka ubatizo mwingine, ni ubatizo wa simu. Wewe unampigia tu mchungaji wako, mchungaji vipi? Anakwambia safi. Mambo vipi? Anasema mchungaji, nataka nibatizwe. Sasa ubatizwe. Basi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu umebatizwa kuanzia siku hiyo kwenye simu. Ubatizo sasa hivi. Tuna mabatizo mengi, lakini Biblia inaagiza ya kwamba ubatizo uwe mmoja. Sasa mbona kupitia haya makanisa tuna imani tofauti tofauti? Yapo makanisa yanayoamini kuoa wake wengi, yapo yanayoruhusu ushoga na kufunga ndoa za mashoga, yapo yanayoamini juu ya shetani na wanasali uchi, yapo yanaabudu siku ya Jumamosi na wengine wanaabudu siku ya Jumapili. Hivi kweli katika hali hii ya machafuko haya tukubaliane nayo na kusema madhehebu yote haya yanaongoza watu kwenda mbinguni, wakati Biblia takatifu inasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 fungu la 33. Pia Biblia inatuambia kuwa njia mbili zenye uelekeo tofauti na matokeo tofauti. Biblia inasema ukisoma Mathayo 7 fungu la 13 na 14, anasema ingieni kwa kupitia mlango ule ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao wanaoiona ni wachache. Hivyo njia ni mbili tu zenye uelekeo tofauti na matokeo tofauti. Ya kwanza, mlango na njia yake ni pana, uelekeo wake inaelekea jehanamu. Matokeo yake kwa wanaosafiri katika njia hii ni kifo cha milele. Wakati njia ya pili, mlango na njia yake ni nyembamba, uelekeo wake inaelekea uzimani. Matokeo kwa wasafiri wanaosafiri kupitia njia hiyo ni uzima wa milele, ndio matokeo yake. Hivyo kuna njia moja tu iliyo ya kweli yenye matokeo ya uzima wa milele. Tuanze kwa kuangalia mambo haya muhimu. Kwanza tuanze kuangalia kuna wachungaji wangapi, yaani aina za wachungaji.